Agosti 21 mwaka 2005. Unakumbuka nini?
Tarehe 21 mwezi wa 8 2005, kitu ambacho nilikumbuka ni siku ambayo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu, kwa sababu nilifanya kitu ambacho naamini niliwafurahisha watu wengi, hasa wa Simba, kwa sababu nilifunga goli 2 na hiyo game tulishinda 2-0 baina ya wapinzani wetu wa Yanga Afrika. Kwa hiyo ni siku ambayo huwa naikumbuka sana. Na kitu ambacho kinanifanya nikumbuke sana, baada ya ile mechi miezi miwili mbele mimi ndio nilikuwa naoa. Kwa hiyo hata nilivyokuwa nikipeleka sehemu kadi yangu ya mchango, yani mzee
Watu wanakuelewa mapema sana.
yani mapema sana watu walikuwa wamenielewa. Kwa hiyo huwa nakumbuka sana.
Sawa. Yanga ni timu kubwa na kipindi kile walikuwa wako vizuri, lakini kufunga tu kwenye mechi dhidi ya mechi ya watani wa jadi tena magoli mawili si jambo jepesi sana. Waliofanya hivi ni wachache. Wewe uliwezaje siku ile, Nico?
Kwanza kabisa ni lazima nikwambie kwamba ile game ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuanza kucheza dakika 90 kwenye Simba.
Do.
Alafu pia ilikuwa ndio mechi ya kwanza kucheza position ambayo nilikuwa naicheza under 17, kwa sababu mimi nilikuwa nacheza under 17 kwa striker namba 9.
Ndio.
Nilivyoenda Mtibwa, kutokana na watu nilivyowakuta, nikabadili position nikawa nacheza kiungo. Sawa. Kwa hiyo sasa nilivyoenda pale hiyo game ya Simba na Yanga, kuna wachezaji wa striker wa pale mbele walikuwa hawapo, Machupa alikuwa hayupo, Mgosi alikuwa hayupo. Kwa hiyo Mwalimu Fili akaangalia, nafikiri Musa alienda Afrika Kusini, Machupa sijui alikwenda wapi, sikumbuki vizuri, lakini hawakuwepo.
Walikuwa wapi?
Kwa hiyo pale Mwalimu Fili na Julio alikuwa msaidizi. Wakapiga hesabu kana bwana huyu Nico anaweza akacheza pale. Kwa hiyo wiki moja kabla Mwalimu Julio, kama unavyojua Julio, akawa kila siku ananiita chumbani kwake, nakaa mpaka saa 5 usiku, saa 6.
Mipango.
Ananipa moyo, mipango na nini vile. Ngambia teacher nitaweza. Utaweza tu Nico. Ngambia sawa, haina shida. Kwa hiyo ile wiki moja yote nilikuwa naongea naye na nini, ile siku ya game nilivyoenda kucheza nikashangaa tu, yani imekuwa vile ambavyo yale yote alikuwa anayasema Julio, utafikiri labda alikuwa ni mganga. Unaona? Yaani yote alikuwa anasema ndio yale yale ambayo nilienda kuyafanya. Mwisho wa siku nimewapa watu wa Simba ushindi wa goli 2 kwa bila.
Na unakumbuka alivyofunga yale magoli?
Nakumbuka goli la kwanza nilifunga kwa niliconnect mpira kutoka upande wa kulia.
La kwanza
Alipiga cross Said Sued Panucci, sio kama unamkumbuka.
nani aliupiga? Nuchi.
Alikuwa ameoverlap, kwa hiyo wakati nakwenda hivi kwenye goli yeye akapiga ile cross ile akapiga nyuma. Akapiga nyuma yangu. Lakini sijui niligeukaje yani. Niligeuka nikaja nikafunga na yani mpaka leo
Kimaajabu sana yani. Huwezi kurudia. Hata ulikuwa milioni 30 huwezi kurudia ile.
yani mpaka leo huwa sielewi.
Ndo siku ile kuna mtu alikupa jina Pires.
Yes. Na gola.
Sawa. Hapo hapo ulipo. Umenikumbusha kuhusu Panucci. Hebu niambie, tunamwona Shomari Kapombe umecheza naye na Panucci umecheza naye Said Swedi. Uchezaji wa fullback mbili ya Nucci na huwa sasa wa Kapombe, upi ambao unasema huyu alikuwa zaidi ya mwenzake?
Mimi nafikiri Panucci alikuwa yuko juu zaidi, kwa sababu Panucci katika ligi mwezi wa kwanza mpaka wa 12 alikuwa magoli anaweza kalingana na striker au na kiungo.
Kwa wale wanaosema kwamba Shomari Kapombe ndio beki bora wa muda wote Tanzania, mbele ya Panucci, we maoni yako ni yapi?
Kila mtu ana mtazamo wake, lakini mimi Panucci nimemwona anavyocheza na Kapombe namuona anavyocheza. Kwa hiyo mimi nampa zaidi credit Panucci kwa sababu beki anavyofunga magoli 3 hadi 4 hadi 5 kwa msimu, mpaka 6 wakati mwingine alikuwa anafunga magoli.
Tumelimaliza hilo, tuendelee na mambo mengine.
Kwa hiyo kwangu mimi yeye ndo alikuwa mchezaji bora zaidi kwa upande wa kulia.
Sawa sawa. Hebu kitu kimoja nataka uniambie, muda wenyewe unakimbia. Simba yako ilitoa mataji mengi sana, mengi mengi nakumbuka. Kuna kombe hujabeba la hapa Tanzania ukiwa nahodha wa Simba?
Hapana, kwa sababu makombe hapa ligi kuu kuna Mapinduzi sijui kuna makombe mengine ni Nyerere ilikuwa ilishaondoka.
Ligi kuu umebeba. Nyerere sijui ile Nyerere kwa ishaondoka, Tusker umebeba.
Tusker nilikuwa sio captain.
Alikuwa umeshinda lakini haukuwa captain.
Captain Matola, nimeshinda lakini nilikuwa nacheza.
Sawa sawa. Hatimaye kuna wakati ukaondolewa kutoka kwenye forward line ukawekwa kwenye defense. Kocha gani alifanya hivyo?
Kocha alikuwa mzungu.
Brazil, Neide Santos.
No, sio yule. Kuna kocha mmoja ambaye watu wa Simba wanampenda sana, alikuwa anavuta sana sigara, ana mwili mdogo mdogo hivi. Mkore ni raia, si raia wa wapi yule? Ana mwili mdogo mdogo, anampenda sana watu wa Simba.
Alikuwa Milovan.
Yes, Milovan. Yeye Milovan kuna kipindi alikuwa kwenye mechi mkiwa anacheza mazoezi hivi, anaweza kusema jamani, leo nataka kila mtu acheze nafasi ambayo sio yake.
Aha.
Kwa hiyo mimi nikasikia nikasema ngoja leo nicheze namba 3. Sasa nimecheza na Vola, nimecheza vizuri, nikashangaa kaniambia bwana mechi ijayo ya ligi wewe utacheza namba 3. Na kweli nikacheza namba 3. Simba na Enyimba kule kwao tunafungwa goli 4. Mimi nicheza namba 3. Watu hawakuamini, viongozi wananiambia bwana mwalimu huyu atachezaje namba 3? Nikasema huyu anaweza kucheza namba 3. Kwa hiyo mechi Simba na Enyimba kwao kule Aba, mimi nimecheza namba 3.
Matokeo ndio nitakuwa vizuri tu.
Mwanzo mwisho tulifungwa goli 4. Tulifungwa goli 4. Tulicheza vizuri tu.